Akiwa na umri wa miaka 20, mwajiri wake alimuamini na kumpa jukumu la kuendesha chombo kinachobeba takriban abiria 400 kwa siku. Namzungumzia Sharon Chebet ambaye amekuwa miongoni mwa wanawake wachache mno wanaofanya kazi katika ziwa kuu barani Afrika kama nahodha wa chombo kinachojulikana kama Waterbus. Tulipata fursa ya kukutana naye akiwa kazini ambako alituelezea kwa kina safari yake ya ubaharia kutoka Bomet hadi Homabay. Na hii leo basi ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Karibu ofisini mwangu. Mimi kwa majina naitwa Sharon Chebet, mzaliwa wa Bomet County. Mimi hapa nafanya kazi kama first officer. Mimi ni mdogo wa captain. Napeana orders wakati captain labda yuko karibu, na ni mimi ndio nachukua usukani. Karibu sana. Hapa ni kwa wili. Nilizaliwa Bomet, nikasomea Bomet County. Kuna wakati moja tukiwa shuleni tukapelekwa Mombasa. Na hivyo ndivyo nilipoona ferry for the first time, tukavuka na ferry kwenda Likoni. Na wakati nilipoona, nikaona nikafurahia, nikaulizia. Nataka kujua mwenye anaendesha pale anafanya aje hadi anafanya kazi huko. Then nikaanzia hivyo kuwa na passion ya kuwa captain. Nikakuja nikamaliza high school, nilipomaliza nikaenda Railways Training Institute iko Kisumu. Nikamaliza, nikakuja kwenye hii kampuni nikaomba attachment, nikapewa. Nilipopewa nikafanya for 2 months, wakaniajiri. Nikaenda kufanya mandatory course which is STCW Bandari College. Nilipomaliza na nikarudi hapa nikaendelea na kazi mpaka sasa. Wakati before nijue maneno ya captain, nilikuwa nataka kuwa mwalimu special teaching. Nilikuwa nataka niende nifanye special teaching ya sign language. So wakati tulisafiri kwenda Mombasa, na hivyo ndivyo ndoto yangu ilibadilika, nikachange, nikataka kuwa captain. Paul, utatusaidia kufungua kamba?
Mara ya kwanza ulipopatiwa usukani ukaambiwa leo wewe ndo utaendesha hichi chombo, ilikuwa namna gani?
Nilikuwa niko na panic kidogo kwa vile it was my first time. You know, hapo sasa unajua uko na power, unafaa kuwaassure wale kwamba watafika salama. Na pia crews wenzangu nafaa mimi ndio ninawa guide kwa zile vitu wanaofaa kufanya. Venye niliendelea kufanya kazi yangu na nikakuja nikazoea, ikakuwa ni mazoea tu, ikawa ni kama ni kazi sasa ya kawaida. Sina any uoga tena. Mara ya kwanza waliponiona nikiendesha, wengi wao walishtuka, maana kwenda Mfangano mostly walikuwa wameshaona wanaume ndio wanafanya kwa Waterbus. So wakati niliingia wananiuliza unataka kufanya unafanya hapa kama nani? Nikiwaambia nafanya kama captain hawaamini. So ile time tukiondoka, wengi wao wanataka kukuja huko juu kuconfirm ninafanya nini pale. Utapata wengine wanataka kupiga picha na wewe, wanafurahia pia. So tutakapofika kwenye tunaenda na wao wanafurahi, wanashuka chini wanaangalia, ah, sasa ndio yule ndio alikuwa anatuleta, na ndio wanaaminia sasa.
Na changamoto ambazo pengine mnapatana nazo mnapokuwa kwenye maji makuu mkiondoka ni zipi na mnakabiliana nazo vipi?
Sometimes engines zina fail. So tuko na engineer anaishughulikia kama hatujafika. So mostly tunatumia engines mbili. Mostly moja ikiharibika na moja inafanya kazi. Wakati moja inafanya kazi na engineer anaishughulikia hiyo moja. Pia tuko na waves ama waves kubwa kubwa saa zingine inategemea na change of weather. So hiyo pia tunafanya tu kazi kama kawaida kwa sababu unabeba abiria. Lazima waone kwamba wako safe. Ukiwa una panic nao watashtuka. So lazima uassure that they are safe na watafika salama. Kuna siku ilikuwa inanyesha na kuna waves sana. So inanyesha kubwa hata huko mbele huwezi ona na kuna waves. So unakaa tu unawaambia, huwa nawatangazia, nawaambia mkaeni chini mtulie, tuko safe. Tutafika kwenye tunaenda salama. Tulipofika walifurahia sana, wakatushukuru kwa maana tumewaleta salama. Ndio prosper kwa hii kazi unafaa kuwa courageous, inahitaji courage sana.
Umefanya kazi na Chebet, pengine utamzungumzia vipi?
Ni Chebet.
Ni mtu aina gani anapokuwa kazini?
Chebet kwanza ni hardworking, anapenda kazi yake.
Muso anapenda hii kazi ya marine sana. Alikuja kuanza hii kazi. In the first place, wanawake wakikuja wanapata dem anaendesha hii kitu, they feel more encouraged. Wanafurahia, kumbe msichana anaweza endesha hii kitu. And she was more courageous. Unajua wanawake wengi wameogopa maji.
Sasa sitaki kurudi kwenye ualimu tena, nataka kufanya kazi mpaka niende kwa deep seas. Hiyo ndio my dream sasa hivi. Nataka kufanya kazi kwa meli kubwa kubwa hizi.